Dufu ni sanaa iliyokita mizizi yake katika historia ya Zanzibar, ikiakisi urithi wa Kiarabu, Kiafrika, Kiswahili, na ni alama ya imani na umoja, burudani, na pia ni njia ya kuendeleza maadili mema katika jamii yetu. Leo tunapoadhimisha tamasha hili, ni lazima tujiulize, tunaifanya nini sanaa hii ili iendelee na iwe ya kudumu. Kupitia Kamisheni ya Utalii tunahimiza juu ya dhana nzima ya utalii wa halali ambao unaheshimu mila, desturi, silka na maadili ya jamii yetu. Utalii huu si tu kwamba unakuza uchumi wetu, lakini pia unakwenda sambamba na sera ya utalii kwa wote ambayo inalenga kuhakikisha kuwa kila Mzanzibari ananufaika na rasilimali za utalii. Natoa wito kwa vijana kutumia fursa zilizopo katika sekta ya utalii, hususan utalii wa halali, kwani kuna nafasi nyingi za biashara na ajira. Sanaa na burudani za asili kama ilivyo hili dufu ambalo leo limetukutanisha hapa, lakini mapishi ya asili ni vyakula vya asili vya Kizanzibari pia ni sehemu ya utamaduni na maadili yetu.
Na hii ndio dhamira ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, na ndio pale akasema kwenye sekta ya utalii kipaumbele kwa ajira kwa vijana. Lakini ya pili, kwenda kwenye utalii wa halali. Sasa hivi kulizinduliwa kwa utalii wa halali, wanasema halali tourism. Na la tatu, tunampongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutimiza miaka 4 ya utawala wake, lakini utawala wenye mafanikio makubwa sana. Tumeona mabadiliko mengi, haina haja ya kuyazungumza yote hayo, lakini na sisi kwenye flyover tumo pia, tunapita chini ya Togo pale tunakwenda zetu Na mambo mengine tumefanywa yote mazuri, Mungu amzidishie azidi kumaliza mitano tena, basi tuende naye. Lakini la nne kabisa ni kuibua chanzo kipya cha utalii. Tuna matalii, tuna matamasha mengi sasa hivi. Tuna tamasha la Busara, tamasha la Zifu, kuna tamasha la Vumba ambao kamisheni ya utalii ilisupport kwa asilimia kubwa. Hawa wote wana matamasha yao, lakini na sisi twenye mnasaba na dini yetu tumesema lazima tuwe na tamasha letu, tuwe na utamaduni wetu, tuwe na utamaduni wa dufu asilia, na ndio maana tukasema utamaduni asili ni dhahabu, tuitunze. Usipoitunza dhahabu utakula hasara pia. Kwa hiyo hii asili vizazi na vizazi waweze kurithi hii asili. Sasa hivi tumeona kuna vidufu vingi, kuna vidufu vina visinia, kuna rumba rumba rumba, tulicheze rumba limo humo, ambao sio asili yetu. Hii inaleta kashfa kwa dini yetu, maana tunaonekana sisi ni watu ambao sasa tumeingia kwenye tarabu, lakini kumbe sio hivyo. Sasa hizi ni dhamira ambazo tumeziweka kwa makusudi, tukasema tuanzishe hili. Mara hii tunazindua hili tamasha. Mwakani tutaanza kuchukua madrasa kutoka mikoa Pemba, Tanga, Dar es Salaam, Mombasa, hata nchi za Kiarabu waje washiriki katika tamasha letu hili.